Can pick it for free from wherever they are.
Baadhi ya wanaharakati wa kutetea mazingira katika kaunti ya Kisumu sasa wanaitaka serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa kubuni sera madhubuti zitakazosaidia kulinda Ziwa Victoria dhidi ya uchafuzi wa mazingira na uharibifu unaoendelea kushuhudiwa. Wanaharakati hao walisema ziwa hilo ni rasilimali muhimu inayochangia uchumi wa maelfu ya wananchi wanaotegemea uvuvi, biashara na usafiri. Wakizungumza mjini Kisumu, wana mazingira hao walieleza kuwa utupaji wa taka ovyo, maji chafu kutoka viwandani na matumizi ya kemikali hatari vinaendelea kuhatarisha maisha ya viumbe wa majini pamoja na afya ya jamii zinazozunguka ziwa hilo. Wana mazingira hao pia waliwataka Wakenya kuchukua tahadhari kufuatia athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimeendelea kushuhudiwa nchini.
We are not here only to ride, but to bring an impact, to show the people, to tell the people what we want in this world.
Kuna uchafuzi mwingi sana katika mazingira yetu, hasa katika mtaa ambao tunatoka na pia kaunti yetu ya Kisumu. Sasa tunaweza kuwasihi tu serikali na kuwahimiza tu kama wanaweza peleka mswada mmoja bungeni kuwa waweze kulinda ziwa letu Victoria, kwa sababu ziwa hii inalia na kilio chake ni kama haisikiki na mtu yeyote.
Nowadays you cannot predict when is the dry season and when is the wet season. So mine is to encourage all our partners, encourage the county government of Kisumu, encourage the government of Kenya, that we need to encourage our citizens to be more proactive when it comes to issues of environmental conservation.
Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini wamejitokeza na kumtetea katibu mkuu wa UDA.